Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni fedheha kwa viongozi tulionao wa Mombasa County na pwani kwa jumla, kwa sababu wabunge hawa kumaanisha tumewachagua kwa niaba yetu sisi, lakini hawajui matatizo yetu sisi, kwa sababu tukiangalia mifano ya ndugu zetu sehemu za juu, matatizo yao wanamweleza rais mbele ya watu, watu wao wajue wanazungumza. Leo rais yuaja Mombasa, Juju akana mnasi, na rais aliahidi kuwa atanunua ardhi. Leo angalieni rais alivyokuwa anawadanganya wananchi wa Mombasa County. Kwanza alisema 1.5 billion, mwisho akaja akasema, pili akaja akasema 200 billion. Jana amesema pesa ngapi? Na hizi pesa hazijapitishwa kwa bunge. Kwa hivyo rais acheza siasa, na hizi hatimiliki alizotoa rais hatujakata ni mbili tatu kila sehemu kwa bulo mbili. Ni kina nani waliopata hizi hatimiliki? Ni wenyeji. Sasa wao wanaangalia sehemu ambapo watapoteza jamii. Leo angalieni ardhi zimevamiwa, wanaopewa hizi ardhi ni kina nani? Ndugu yangu Mohamed Hassan, ndugu yangu Aluwatan, wanaopatiwa hizi hatimiliki ni kina nani? Nkina Abdalla, nkina Charo, nkina Katana. Watuambie wabunge, sio watuambie rais ametoa hatimiliki mbili tatu kwa sababu ya wale wapiga kura. Mimi nitasema wavamizi ndio wanaopewa hatimiliki, wavamizi. Leo tunapaka seneta wa Mombasa County baada ya kutoa kuzungumzia masala haya kimya. Leo tuje hapa fire, wale ndugu zetu wana matatizo ya ardhi, nani aliyepata ardhi? Tuje hapa Kaloleni, nani ampata hati miliki? Hamna. Kwa hiyo hawa wanacheza siasa, wale wavamizi, mimi nitasema wavamizi wapate ardhi, wapate kupiga kura, lakini si wenyeji wanufaike, kwa sababu hizi nenda Kisumu, nenda Mount Kenya, nenda Ukambani, kama wewe Abdalla utapata title kule. Jomvu wamejazana tele, changa tena wameunda ngome. Kisumu ndogo, wale ndio wanatafuta hati miliki, si nyinyi kina Abdalla. Hapana, hapana, hapana. Leo matatizo ya kazi KPA, mbunge gani aliyozungumza mbele ya rais ni nani? Leo rais asema kama angalijua oil refinery iko, yani rais alikuwa hajui kama oil refinery iko hapa Mombasa. Vipi alimpatia yule Nigeria na wabunge wote wako kimya wa pwani? Sasa hasidi ya mpwani ni mpwani. Leo kama tungelipata viongozi wazuri, wallahi Mombasa ingekuwa imepiga hatua kubwa sana. Na mimi kauli ya Hassan Sarai jana mumesikia ndugu zangu, ni kwamba wao Hassan Sarai hataki ugavana, kumaanisha ugavana watamwachia Mheshimiwa Abdul Swamad. Si kauli yangu mimi, kauli ya Hassan Sarai jana, kumaanisha huyu hana haja ya ugavana. Hata yule ambaye ako naye nyuma Fatma Barani, yeye ndo anampiga debe sana we women rep Mombasa County, lakini Fatma Barani hatapata hichi kiti cha women rep, hata kipata. Leo wale aspirant wote wa UDA jana walaibika, wao ndio aspirant wa rais, lakini wako wapi? Hawatambulika, wanatambulikana ni wanachama wa ODM. Leo kila mmoja alia, kenda kwa mbunge yule ambaye yuko kile Kisauni Anwar yualia, ukija kwa kina nao wengine wanalia, wote wanalia. Lakini Mheshimiwa Rais, mimi namhakikishia ndani ya Mombasa, UDA kupata wadhifa wowote itakuwa kwa kazi kubwa sana. Kama kiongozi na Hassan Sarai mtapata tabu sana. Leo angalieni uvamizi unaofanywa ndani ya Mombasa wa ardhi, ndipo pale mkitajiwa Sonko atakuja pigania ugavana Mombasa, viongozi wote wa Mombasa wametaharuki. Mkitajiwa Mohamed Ali ataka ugavana, nyote mwalia viongozi wa Mombasa kwa sababu ya nini? Mwataka hizi kura za hawa wavamizi. Sasa hawa nao washamka. Sasa vipi bosi mtatukomboa leo kama mwenyeji hana hatimiliki? Leo angalieni Jomvu, Ardhi ilivyovamiwa, ardhi ya Wajomvu imejengwa shule na almarhum Ramadhani Seif Kajembe. Leo ile shule Jomvu Girls yasemekana ya Catholic alijenga, ya Methodist. I mean, ya Methodist. Mheshimiwa Mohamed Faki, Mheshimiwa Badi Twalib, tuambieni hii shule ilijengwa na almarhum Ramadhani Seif Kajembe, baada akaja akaimalizia Mheshimiwa Badi. Leo shule imekuwa ya Methodist. Jamani, jamani, tuweni wa kweli. Kwa hivyo wavamizi Mombasa, leo kuna ardhi mpaka kule upande wa Anwarali, ile ardhi ilijengwa manyumba na Mheshimiwa hayati Mwai Kibaki, zile nyumba ambazo hazilaliki. Ile ardhi ilikuwa imepewa, imejaa watu, wakaja kata kutimuliwa, wakaenda kotini. Sasa yule aliyenunua ile ardhi ni nani? Ati leo ile ardhi imeregeshewa kwa Gema. Nani aliyeuzia hii ardhi? Jamani, hebu tusemeni wa kweli. 1GB uko wapi? Mheshimiwa Anwar uko wapi? Mheshimiwa Gavana uko wapi? Jamani, tuna matatizo Mombasa ya viongozi. Kama viongozi ni hawa, Mombasa finito la muzika. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nashangazwa sana sana na wenyeji wa Mombasa County. Leo kama twachaguliwa viongozi, sisi twapiga kura, lakini sio wale viongozi tunaowataka. Hatujiulizi kwa nini. Sasa haya ndo matatizo, na hawa jamii wamejipanga. Kama hatutajipanga tutapangwa. Leo matatizo ndani ya Lamu, angalieni Lamu Muthama anavyo nakuta kina Mwanati wajafanyia wapi mikutano Mombasa? Kesi ya shamba, Mwanati hufanyiwa shamba, haifanyiwi nje ya shamba. Leo wajafanya mazungumzo Mombasa, na kwenye matatizo ni Lamu, kura zapigwa Lamu. Sasa viongozi wa Lamu vipi? Nyinyi mwataka chai au mwataka mzunguliwe? Ndio nikakwambia leo wale ambao wanajiita viongozi wa Lamu kina Sharifu hawapigi kura Lamu, wapiga kura Mombasa. Lakini angalia wajifanya wao ndio watetezi wa Lamu, kura wapiga Mombasa. Ndugu zanguni, tieni fikra kwamba Lamu itakwenda. Ndugu zanguni, Lamu itakwenda mkifanya mchezo. Ndipo kaona ndugu yetu Azhar anataka ubunge wa Lamu West, na Namote hatoki Lamu. Lamu anaenda saa zote kuangalia ndugu zake na kujaribu kufanya miradi tofauti tofauti na Namote. Huyu ndo anastahili kuwa women rep. Leo ndani ya Lamu matatizo ni mangapi? Mengi. Leo mimi najua wakazi wa Lamu huenda mkahadaiwa, mkawaika wale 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 wazungu weusi, mtalia. Mombasa, mimi nawaambia viongozi wa Mombasa, huu ukorofi wenu mimi nitaita ukorofi, kwa sababu leo Mohamed Ali amewatishia ataka ugavana mwalia. Leo hatimiliki, hamtetei mwenyeji, mwatetea wale wavamizi wa ardhi. Jamani, leo tuangalieni barabara zikoje. Kitu cha mwisho nikimalizia, mimi nashangaza sana na Mheshimiwa Rais atoka Nairobi. Mheshimiwa Rais ati wajaika jiwe la msingi majengo sokoni, ambapo kwa hili soko la stahili kufunguliwa na gavana tu na waziri Osman. Sasa rais amekosa ajenda. Rais yuenda jiwe la msingi Bamba la soko. Rais anaweka jiwe la msingi Bamba soko. Sasa Bamba kuna matatizo ya ajira, makampuni sukuma. Rais toka uingia hujaleta investor yoyote wa kampuni. Sasa rais watushangaza, wewe rais wa Vugo. Lakini lao kama angeleta viwanda, Mheshimiwa Rais ulituambia utaweka viwanda vya ngozi, na kule Bamba ufugaji ndio mwingi, viko wapi viwanda? Leo ndaika kuna ukulima gani Bamba? Sasa Mheshimiwa Rais watupoteza rada, alafu wabunge wetu 2 term, 3 term, huku watu wenu wanaumia. Viongozi wetu hamna haya, nyinyi viongozi wa pwani hamna haya. Ama ni yale tuna leo, angalieni matatizo ya mafuta kule Ethiopia, hawana bandari.
Lakini wako na meli Ethiopia. Sisi Kenya tuko na bandari na tuko na uwezo, hatuna hata meli moja. Serikali gani haimtaki mpwani aendelee hii serikali? Alafu ajabu, tumewekewa Ali Hassan Joho, waziri wa blue economy. Pachanga. Ali Hassan Joho acheza pachanga. Hata hii fikra hana. Fikra hii ya meli hana. Yeye kusifu Ruto amfanya kazi. Ruto amfanya kazi gani? Vijana wazunguka vipanga. Joho wewe uko wapi boss? Joho wafikiria nini? Vijana wewe umekuwa kwa gavana hukuinua jamii. Umekuwa waziri mara ngapi? Leo umpata uwaziri full waziri, wasaidia nini jamii? Leo KPA kuna matatizo ya wafanyikazi. Mheshimiwa Zakari. Tena mbele ya rais yuko pale achungulia watu Zakari. Yeye ndo aliweka signature ya wale wafanyikazi wa KPA Zakari. Lakini mpwani hana haja naye Zakari. Mimi nawaambia watu wakipigia UDA kura Mombasa, mumejifunga kitanzi. Kama Zagari hakumfanyia William Ruto kampeni, leo hataki hata mpwani anufaike KPA Zagari. Kabla Ruto ana nguvu kupitia Mheshimiwa Zagari. Sasa Zagari ndo anayetumaliza. Narejelea tena kauli yangu. Mheshimiwa Lamin Sosomo, tuambie huu Zagari mlizungumza nini? Mbona wakwepa wewe Alamini? Alamini si wasomo, wakwepea nini? Wale kina mama wako nao wako wapi? Hatuwaoni, hujanijibu. Huyu Zagari ulikaa naye kikao, mlizungumza nini? Kwa hivyo mimi bado na kumonita Mheshimiwa Alamini, na nikiyapata nitakayoyapata nitakuja mwaga tena hapa kwa Alamini alizungumza kadhaa kadhaa. Lakini wewe anyamaza, jifanya kabla hamnazo. KPA wazee wako na sukari, pressure, pesa zao mpaka kesho. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, leo bwana watu wafanyikazi wa KPA hawapawi. Mheshimiwa Zagari amekanyagia, Zagari amekanyagia. Mpwani asinufaike. Huu ni mpwani kwani Zagari? Na hakuwahi kumfanyia William Ruto kampeni, hata sisi tulimfanyia William Ruto kampeni mpaka na sasa anampinga William Ruto. Uongozi utakaookoa wananchi wa Kenya ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka na kina Rigathi Gachagua, Jimmy Wamalwa, Matiang'i, kina Sifuna, hawa ndio watakaookoa Kenya, si Ruto. Ruto ametumaliza kisiasa, kiuchumi, kimaendeleo. Leo hakuna hata kampuni moja aliyotujengea ndani ya Mombasa. Leo watu wote 2 term, 3 term, nyinyi mwaenda nyumbani. Nawaambia wakazi wa Mombasa County, hivi vizingiti viende zake, hivi vizingiti tuving'oe. Shukran sana.